Neno la mwisho nitakuambia wapendwa, ilindeni imani yenu, iteteeni imani yenu, simameni na imani yenu, walindeni wachungaji wenu, wateteeni wachungaji wenu, ilindeni kanisa lenu. Hii ni Dominika ya 5 ya kawaida katika mwaka A wa kanisa. Pendwa katika Kristo, katika Dominika hii neno la Mungu linatuambia kwamba ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Chumvi itatiwa nini hata ikolee? Wapendwa katika Kristo, tukirudi nyuma kidogo, katika Dominika iliyopita, Dominika ya 4, tulisoma Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 12. Yesu Kristo alikuwa anatupatia zile heri 8 ambazo ni katiba ya mbinguni, ambazo ni namna ya kuishi mbinguni. Lakini katika Dominika hii Yesu Kristo anaendelea kutuambia kwamba ninyi baada ya kupata katiba ile sasa mtaishi vipi? Ninyi kujua katiba ya mbinguni tu haitoshi. Ninyi kupata version mpya, version nyingine ya amri za Mungu, toleo jipya haitoshi. Lazima ninyi mkawe chumvi. Tunaitwa sisi kuwa chumvi ya ulimwengu. Pendwa katika Kristo, chumvi ni kiungo. Kiungo chumvi hiki ni muhimu sana. Ndugu yangu mpendwa katika Kristo, sisi tunaitwa kuwa chumvi ya ulimwengu. Tunaitwa kwenda kukoleza utamu wa maisha. Tunaitwa kwenda kukoleza upendo katika maisha ya watu. Chumvi ni kiungo muhimu sana. Najua ninyi ni chumvi ya dunia. Chumvi ni kiungo muhimu na cha lazima katika chakula. Kabla ya Yesu chumvi ilitumika, wakati wa Yesu chumvi ilitumika. Lakini hata leo hii pia chumvi inatumika. Bado chumvi ni kitu muhimu sana katika chakula chetu. Chumvi huleta ladha. Chumvi ina madini muhimu ya afya na ustawi wa binadamu. Katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 2 mstari wa 10 hadi 21 tunamuona Nabii Elisha anaambiwa atie chumvi katika maji ya kisima yaliyokuwa yameharibika. Yale maji yale yalikuwa yanaleta kifo. Yale maji yalikuwa yanasababisha watu wanapokula wanakunywa yale maji hayakuwa na ladha nzuri, yalikuwa yanaleta vifo, watu wanaugua, lakini alipaswa kwenda kutia chumvi katika yale maji. Ile chumvi ile sasa ikabadilisha yale maji yakawa dawa, yakawa yana afya tena, yakawa yana uponyaji tena, yakawa sasa yana thamani kwa wanadamu, yanaweza kufaa kwa ajili ya wanadamu. Pendwa katika Kristo, ile chumvi iliyasafisha maji yakawa mazuri, yakawa yanafaa kunywewa, yakawa ni maji ambayo kwa kweli ni mazuri yanayoondoa kifo. Yesu anawaambia wanafunzi wake wawe chumvi ya dunia. Ninyi ni chumvi ya dunia. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 13. Ninyi ni chumvi ya dunia. Chumvi. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, ninajua haitoshi tu sisi kufanya matendo mema. Haitoshi tu. Haitoshi tu kujua sheria. Pamoja na kufanya matendo mema, pamoja na kujua sheria, tunapaswa pia vile vile kuwafundisha wenzetu, kuwaangaza wenzetu, kuwaelekeza wenzetu njia iliyokuwa sahihi. Na kumbe katika somo la kwanza sasa Mungu ndio anatuambia tuwe chumvi kivipi? Tuwe chumvi namna gani? Tuwe chumvi kiaje? Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 mstari wa 7 hadi wa 10. Anasema, je, Sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaletea maskini waliotupwa njiani. Na kwamba sisi tutakuwa chumvi kivipi? Utakuwa chumvi kivipi? Utakuwa chumvi kwa kufanya ukarimu, kwa kuwasaidia wahitaji, na kuwasaidia wahitaji sehemu ya mali yako, sehemu ya maisha yako. Usimsaidie mhitaji kitu cha ziada tu, hapana. Msaidie yale mambo ambayo ni ya muhimu, ambayo yanakutia hasara wewe pia. Kuna wengine ukimuomba msaada, yeye anataka akupatie ziada. Ukimtoa ziada pale upati baraka. Toa kile sehemu yako, toa sehemu ya chakula chako unachotegemea wewe. Tutakuwa chumvi kwa kuweza kuwasaidia wenzetu. Sawa ndugu zangu, mimi mara nyingi huwa na washangaa sana Wakristo. Wakristo ni miongoni mwa watu ambao wana ubaguzi. Sisi Wakristo tuna ubaguzi. Nashangaa Wakatoliki wanasaidiana wenyewe, Wakatoliki kwa Wakatoliki. Hawa wenzetu bwana, nani, tupendane, tupendane. Hakuna maana kupendana nyinyi Wakatoliki peke yenu. Wakatoliki mnaitwa kuwa chumvi, mkawapende na dini nyingine, mkawapende na wenzenu. Mkatoliki leo unapotoka kwenda kumsaidia Muislamu ambaye anaumwa, Muislamu mwenye hitaji, pale ndio unakuwa chumvi. Unapotoka kwenda kumsaidia mlokole, pale ndio unakuwa chumvi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ukisema tu ubaki tu uoneshe ukarimu tu kwa watu wako tu peke yako tu pale, huyu chumvi. Mbona kila mmoja ni mkarimu pale? Unakuwa chumvi unapotoka kwenda kuwapenda na watu wa nje, kwenda kuwasaidia na watu wa nje, pale ndio unakuwa chumvi. Katika hili Wakristo ni kweli tumekwama, tumefeli kidogo. Upendo wa kweli unavuka mipaka, unaenda nje. Wewe Mkatoliki unapenda watu wa dini zote, unasaidia watu wote bila kujali dini wala kabila. Hapo ndio unakuwa chumvi. Umeelewa mpendwa? Tumeitwa kuwasaidia watu, tumeitwa kwenda kuwajenga watu, tumeitwa kwenda kuwainua watu, tumeitwa kwenda kuwahamasisha watu, kwenda kuwaimarisha watu, kuwafundisha watu yale yaliyo mema. Sawa mpendwa? Ndugu yangu katika Kristo, dini ya kweli ni ile dini ambayo inasaidia watu wengine. Mimi nakushangaa wewe, kabati yako imejaa manguo, manguo mengi chumbani kwako, na manguo mengi chumbani kwako, masuti mengi mpaka yanakauka mengine, mpaka mende wanakula, lakini jirani yako hana nguo, unamuona tu, alafu unajiona kama umenyoka tu. Hujanyoka, umepinda, hujanyoka, umekosa imani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Hujanyoka, umepinda. Unakuwa chumvi kwa kuwasaidia wenzako. Ninyi wanakwaya mnaimba, mwenzako unaona hawezi kuimba, anawika tu. Anayewika unapomsaidia pale unakuwa chumvi. Usimvunje moyo, usimvunjishe moyo, pale unakuwa chumvi. Sawa? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Na mpiga kinanda anakuwa chumvi anapokuwa tayari kwenda kupiga kinanda bila kulipwa hela, pale anakuwa chumvi. Huyu baba huyu ni chumvi sana, anafanya kazi hapa, anafundisha siku zote bure. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakwaya, Mungu awabariki sana. Nyinyi mnaimba bure bure. Mungu awabariki. Makofi kwa wanakwaya jamani. Mama zangu, mama, unakuwa chumvi pale unaposaidia watu wote. Unamsaidia mtoto wako, hata sio mtoto wako unamsaidia. Unampa chakula mtoto wa jirani ambaye hana uwezo, unamsaidia. Unapoachana na kuwa unapoacha mkono wa birika, unapoachana na kuwa mkono wa birika. Kuna mama wachoyo. Kuna mama wachoyo. Kuna mama wachoyo. Yaani mama amepika chakula pale, amekuwa mtoto wa jirani anakula chakula kile. Bahati mbaya yule mtoto yule anapenda nyama, anakuwa tonge nyama. Mama kumchoma mtoto wa mwenzako kisa nyama. Alafu wewe Mkristo.
Uchungu. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, unakuwa chumvi pale unapowajibika kwa familia yako. Wewe si ulioa mwenyewe? Si ulizaa mwenyewe watoto, si watoto wako? Unapohudumia familia yako. Unajua muda mwingine ni wazee kwa sielewi, baba. Wewe sielewi. Wewe nyumbani kwako uhudumii. Ukienda kule baa unakunywa, kuna binti amependeza amenyoka, unamwambia keep change, keep change, keep change. Unasema unampa binti aliyenyoka, binti aliyependeza, ana kaperfume kazuri, keep change. Hebu zunguka, zunguka, nyuzi 360, zunguka, zunguka. Mke wako yeye kumwambia azunguke. Keep change, keep change. Mke wako amesha shilingi 3,000. Kwenye baba anasema keep change. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi mnaelewa nini wapendwa? Jitahidi wapendwa, jitahidi. Yule mke umemtafuta mwenyewe kwa juhudi zako, tena umepambana kweli kweli kumpata. Muhudumie basi, basi muhudumie binti ya watu asikonde. Acha kuambia binti ya kule baa kitu change. Acha kuambia binti wa watu zunguka nyuzi 360, wakamwambia mke wako azunguke nyuzi 360, ndio hiyo binti ya watu. Tumsifu Yesu Kristo. Na kati ya watu ambao wanaovunja ndoa za wengine ni sisi wanamiliki. Unashangaa kabinti kako gubi gubi kabisa, kanajiita kasingomaza, kumbe kamemshikilia mume wa mtu. Kati yenu kama kuna mama yeyote ambaye anataka kuolewa wakati mume anakaa tu kushikilia waume za watu, nakwambia ukome katika jina la Yesu. Achilia mume wa watu. Kuna mama mmoja jamani, simtaji, yuko mkoa fulani, mume wake ameshikiliwa na kamchepuko ameshikiliwa, mume hasikii kitu, kisa nyinyi hutaki kuolewa. Kumbe unataka uendelee kudokoa waume wa watu kwa rejareja. Hapo sio kuwa chumvi, hapo unakuwa ni pepo la mataifa. Tunaitwa kuwa chumvi ya ulimwengu, sio kuwa mapepo ya ulimwengu. Anayedokoa mke wa mume wa mwingine ni pepo la ulimwengu hilo. Tunaitwa kuwa chumvi. Kuwa chumvi, unakuwa chumvi kwa kuonesha matendo mema, matendo mema. Kati ya taasisi ambazo zinasumbuka, ambazo zinaangamia ni taasisi ya ndoa. Taasisi ya ndoa inasumbuka sana. Kwa nini? Unashangaa mtu anamshikilia mume wa mtu. Yaani wewe hivi eti wanaume wameisha duniani hapa? Yaani unaona mtu ameamua kwa hiari yake kabisa, mwanamke ameamua kumshikilia mume wa mtu, amemilia kupi kupi, amemshikilia, hataki hata arudi nyumbani kwake. Alafu mimi Mkristo, mimi Mkristo gani wewe? Wewe Mkristo gani wewe? Wewe ni shetani. Ni mvunja ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna nani? Kuna nani fulani inaitwa, kuna madudu fulani inaitwa mavunja ndoa. Unafahamu yale? Wewe ni mvunja ndoa pia. Naomba ninyoke na wanandoa. Naomba ninyoke na wanandoa. Ninyi mabinti, ninyi wa mama. Mama yeyote yule anayenisikiliza hapa na anayeniangalia, kama unajua leo kule umemshikilia mume wa mtu, umemkumbatia, uko ubi ubi na mume, unazuia ndoa yako isiendelee. Wewe, Mungu hataki. Mungu hataki. Ndoa iheshimiwe na watu wote. Hii naongea kwa uchungu sana. Mimi si padri, mimi sinafahamu mambo mengi, naelewa. Na wewe ambao unaishi maisha ya mchepuko, unajua kwamba Mungu hapendi, unamuudhi Mungu, na unajua moja kwa moja kwamba unawasababishia wenzako matatizo makubwa. Mungu hapendi. Rudi, rudi. Ah, mimi si ngomasa, mimi si ngomasa, wanaume wa siku hizi hawaeleweki. Sio hawaeleweki, umekumbatia mume wa mtu. Wapendwa, utakuwa chumvi na nuru ya ulimwengu kwa kuwa.
Mnaong'ang'ania kukua, mnaong'ang'ania mume wa mtu, mnaong'ang'ania mke wa mtu, wewe utakulinganisha na yule inzi wa Nigeria. Kuna msimu fulani ni wadharau sana, anasema kwamba wewe endelea kuwa mbishi tu. Anasema kwamba a stubborn fly wa Nigeria, anasema kwamba a stubborn fly goes to the grave with the corpse. Inzi mbishi anayeng'ang'ania maiti atazikwa na maiti kaburini. Sasa wewe unayeng'ang'ania mume wa mtu, wewe unayeng'ang'ania mke wa mtu, usije leo ukawa kama inzi mbishi anayemfuata marehemu mpaka kaburini. Haipendezi, haipendezi. Yeyote anayesikia neno hili siku ya leo hii, kama amemshikilia mume wa mtu sehemu kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile, amwachilie. Anayesikia neno hili, anayesikiza, kama umemshikilia mke wa mtu kwa namna yoyote ile, mwachilie, mwachilie. Hapo haumtendei vibaya huyu, yaani hapo unakomoa watoto, yaani unavuruga, unaharibu mambo, unaharibu mambo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Na nuru yenu ikaangaze ulimwengu, ikaangaze wote. Matendo yenu mema yakaangaze wote. Sasa matendo ya unafiki yanasaidia kweli? Matendo ya kupoa choyo, uchoyo yanasaidia kweli? Kristo jana, uchoyo unasaidia wapendwa? Yaani wewe nyumbani kwako pale una magunia ya mahindi umeandaa kwa ajili ya mwaka huu 2025, una gunia 20 zimekaa pale za mahindi, una gunia za mpunga 10 zimetulia pale, una gunia za maharage kadhaa, na benki una mahela ya kutosha. Anakuja jirani, nisaidie, sina unga. Ah, hali ngumu saa hizi, hali ngumu saa hizi. Hapana, hapana, hapana. Tusaidiane wapendwa, tusaidiane. Haya mambo yote haya tutayaacha, tutayaacha, tutayaacha. Hapa tunapita duniani, tunapita hapa duniani, tunapita tu, tunapita duniani, duniani tunapita. Walikuwepo. Tusaidiane. Hakikisha kabisa kila mmoja unakuwa chanzo cha mwenzako kupata furaha. Kila mmoja hakikisha kwamba unakuwa chanzo cha mwenzako kupata furaha. Yaani watu wapate furaha kupitia wewe. Watu waone furaha kupitia wewe. Watu waone uso wa Mungu kupitia wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Mtume Paulo anasema kwamba ni somo la pili hilo, waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 5. Anasema hapa, neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima ili kushawishi akili za watu. Hapana, bali kwa dalili za Roho za Mungu. Yaani alihubiri kwa Roho wa Mungu. Ni Roho wa Mungu ndiye aliyemwangazia kuhubiri vile. Imani yenu isiwe katika roho za nguvu, imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu. Imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu. Imani yenu iwe katika hekima ya Mungu. Neno la mwisho nitakuambia wapendwa, ilindeni imani yenu, iteteeni imani yenu, simameni na imani yenu, walindeni wachungaji wenu, wateteeni wachungaji wenu, ilindeni kanisa lenu. Sawa pendwa? Tutakuwa chumvi ya ulimwengu kwa kulijenga kanisa letu, kwa kuliendeleza kanisa letu. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndugu zangu, tusimame tukiri imani yetu.